Kazi yangu ya kwanza kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama pia ni kutoa elimu. Ni kweli eneo hili lijulikane ni hatarishi, maana yake tuchukue hatua. Leo pale tulikuwa tunaingiza miguu hivi, unaona kabisa inabonyea hivi, ikiwa ndo inaendelea kutokea, tukija mtu akaendelea kujaribu pale, sasa ataingia chini, tunampoteza. Kwa hiyo ili eneo liendelee kuwa hatarishi. We angalia nyumba hizi zimebomoka, lakini bahati mbaya nimemwona mama anatokea mle mle kule kwa masista nimeambiwa milango sasa haifungi kwa sababu tayari kuna miumbo fulani. Kwa hiyo eneo hili kwa kweli sio salama, wakati wote jambo lote linaweza kutokea hapa. Kwa hiyo msibaki kukaa na kusikilizia, ikibidi kama una maeneo mawili nenda eneo lingine, wakati huo ukisubiri hatima ya hili eneo. Nyumba yako si itabaki ushahidi kwamba utakapokuja kuelewa watu tisa kama uamuzi wa serikali utafanyika tunaamuaje kwa hawa watu tisa? Kwa hiyo hilo naliacha kwenu. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimekuja kutangaza. Mkuu wa mkoa akaja katangazaje? Ni eneo na eneo hatarishi, sio mahali pa kukaa. Inavyoonekana hizi zebra hazithaminiwi. Tunataka kwa nguvu yoyote ile madereva waheshimu hapa kwamba kuna zebra, kwa sababu daraja haliwezi kujengwa siku moja. Hatuwezi kuweka rehani ya maisha ya watu wetu. Hatuwezi kwamba tukafanya maendeleo haya makubwa, fedha zinatoka, wananchi wanafurahia maendeleo. Naelekeza jeshi la polisi leo, tafuteni namna yoyote ya kuona kwamba hapa na maeneo mengine ya barabara hii, maana sio hapa tu, hata pale kuna haya, muweke utaratibu, siwafundishi kazi. Mimi kwangu matokeo yake sitaki ajali. Namna mtakavyofanya kazi na kuweka utaratibu mnaujua wenyewe, lakini sitaki kusikia ajali nyingine yote baada ya leo. Dereva asiyeheshimu zebra, kuna njia ya kumtaka aheshimu. Sheria zipo. Hivi ukimweka ndani akakaa, uchunguzi unafanyika, hajaenda kazini, si ataheshimu? La pili, hao TANROADS DC, wala usiondoke, uwapokee, angalia kazi wanayotaka kuzifanya, nipigie simu, weka loudspeaker ukiwa nao, niwasikie kazi hiyo wanaianza lini na inaisha lini. Tatu, na sisi kumeshatokea hivyo. Unajua wakati mwingine hata mtu unavuka pana zebra, lakini tuchukue angalizo. Unaweza ukaangalia huku kumbe hujaangalia huku, na tulizoea labda upande mmoja nikiangalia huku basi navuka, kumbe huku gari ina. Kwa hiyo na sisi kuna mchango wetu wa kuona tunadhibiti hizi ajali. Kwa niaba ya serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan na waahidi, ili mradi leo mimi mwenyewe nimekuja kushuhudia, inaonyesha namna gani serikali tuko karibu kusikiliza kero za wananchi. Na waahidi tutashirikiana na jeshi la polisi kudhibiti ajali, lakini pia hicho kitakachofanywa kujengwa, wao wataalamu tunataka wakisimamie kwa haraka, kijengwa usiku na mchana.
Mheshimiwa, mimi niahidi tu kwamba maelekezo yako ninayatekeleza 100%
Asante sana.
bila kurudi nyuma, kwa sababu kero za wananchi ni za kwetu wote, na kwamba sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kero hizi hazipo. Ninaahidi kwamba kuanzia asubuhi pale kutakuwa na askari kwenye zebra cross kuhakikisha kwamba watu wote wanapita kwa usalama.